Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, tuwajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili kuzaliwa? Hiyo ni swali. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani hii mara mingi tunasoma ufunuo cha mbalimbali katika neno hili. Mahali hapo tunaona nyakati za Yesu, tunaona walikutana na mtu mmoja anaitwa Nikodemo, na huyu alikuwa mkuu wa Wayahudi. Tunasikia alikuwa mwalimu, alikuwa mwanateolojia ajabu kwa Wayahudi. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa mwalimu, sijui alikuwa principal, sielewi huko ndani. Bwana asifiwe sana. Na yeye aliangalia Yesu akifanya miujiza. Mambo ya Yesu ikamshangaza sana. Aliangalia.